Dozen Selection.
Happy New Year, DS. It's me again, Dozen. You already know bana, nawatania ila nafurahi kuwepo kwenye mic na camera tupige story kwenye Dozen Selection. Been a while, but this time it's 2020, kila kitu kitaenda kwa speed hiyo ya 2020. Niko na Mabeste. Namfahamu muda mrefu sana Mabeste. Ni mmoja kati ya rappers ambao nimewakubali muda mrefu kwenye game, lakini pia ni rapper ambaye nafahamu kidogo kuhusiana na story yake, maisha yake, na tushaenda sana studio kwa Pancho. Yeah, kuondoka kwa Pancho na wewe kipindi kile mlikuwa hamko sawa, ilikuathiri vipi?
Kiukweli iliniuma sana kwa sababu kipindi yuko hai nilikuwa nimeshawahi kutamani, nimeshawahi kumfuata si chini ya mara 4 hadi mara 5. Hata nakumbuka wewe mwenyewe ushawahi kuniambia kwani usimalizane na Pancho? Nikakwambia brother, I'm trying, I'm trying, lakini bado Pancho alikuwa kuna kitu alikuwa anataka mimi nifanye ndio tuwe sawa, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu. Ilikuwa ni yani nilikuwa siwezi. Ambacho kilichotokea sasa hivi kwenye upande wa mimi ku break up na Mama Kendrick. Kwa hiyo Pancho hiyo ndio ilikuwa issue yake kubwa, unajua. Yeah, kwa hiyo sasa yeye akaniambia hatuwezi kufanya kazi pamoja mpaka uamue mimi ama
Mama Kendrick.
Mama Kendrick, na alikuwa ameniweka kwenye engo ngumu sana. Sasa hiyo ndio sababu kuu ambayo ilikuwa inafanya mimi na yeye tunashindwa kuwa sehemu moja katika kazi tena.
Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Ni kwa sababu ulikuwa unatumia muda mwingi zaidi na Mama Kendrick, unasahau kazi yako, ama ilikuwa ni aje?
Kutokana na mtazamo wake yeye anadai kwamba Mama Kendrick ni alituingilia, yani alikuja kuingilia vitu ambavyo havimuhusu. Yani kwa maana kwamba yeye Pancho mwenyewe anadai kwamba mimi na wewe tumetoka mbali sana, tunajuana sana almost miaka 8 mpaka Mama Kendrick anakuja kuingia. Kwa alivyoingia akawa kama vile ame take over, yani ameingia mpaka kwenye mambo ya kazi, kutaka nini na watu wangu wa kazi. So kilichokuwa kimetokea ni kwamba wale watu wangu wa kazi wakakaa pembeni sasa. Yani kwamba aliingilia mambo yangu ambayo, na kwa wakati ule mimi nilikuwa sijaweza kuunderstand kwamba okay, hichi kitu kinachofanyika maybe kinaniharibia mimi katika upande wa kazi ama kinanijengea, but kwa wakati ule niliona kwamba ni sawa, sababu na mimi ndio nilikuwa nimeshapagawa pagawa.
Najua na ulipagawa sana kwa sababu baada ya Mama Kendrick mwanzoni iliniintroduce kama meneja wako, unajua, and then baadaye tukasikia kuna mahusiano. So ni masuala ya management ya Kanoga, kwichikwichi katokea katikati, mkaamua kuvishana pete, uchumba hadi ndoa, na masuala ya kazi mkasahau kabisa.
Unajua mimi nimeanza, mimi na Mama Kendrick kwanza nimekutana naye kwenye video ya Sirudi Tena. Wakati na shoot video natafuta modo, na kumbuka leo ni link na Mama Kendrick ni HK Kundamai, ndo akasema nina msichana fulani namjua na nini, ndo the first time namuona. Baada ya video ndio tukaanza mahusiano. Baada ya yale mahusiano sikukaa kama miezi 4 mbele 5 ndo ugomvi wangu mimi na Beat ulivyoanza, makurumbana na nini na nini. Sasa kwa upande wao wale walijikuta wananichukia zaidi baada ya kuona kwamba mimi na share na mwanamke mambo yangu ya kazi ambayo tuna discuss na washikaji. Sasa kwa wakati ule ilikuwa ni vigumu sana mimi kuunderstand kile kitu ambacho jamaa wanachokasirikia juu yangu. Kwa hiyo mimi nikawaona kwamba wao ndo wana mapungufu zaidi ya.
Yeah.
Sasa kwa hiyo kwenye tafsiri salama ilikuwa ni kwamba hakufaa kuinteract hata kidogo, ilifaa baki kama ni mwanamke wangu basi, asihusiane naye mambo huko ya kazi, kwa sababu ilikuwa yani ile sasa kwamba yani hata tukikutana yani maneno yani kwamba mtaona yani na vitu kama hivyo, tutaona kama ataenda ataenda, nyesi mmemwacha ataenda, yani kwamba ile sasa.
Swala ya kazi.
Kwa hiyo jamaa una hey, mwanamke yani kwamba kuna vitu fulani ambavyo zilikuwa hapo ndani. Kwa wakati ule sikuweza kujua.
Yeah.
Ila sasa baadaye unajua wanasema kwamba ukishateleza ndo unakuja kujua kwamba mistake ni kitu fulani na kitu fulani. Baadaye ndo nilikuja ku understand nilifanya makosa sana kuchanganya mahusiano yangu na watu wangu wa kazi. Yeah.
So nakurudisha nyuma kidogo. Baada ya Pancho kufariki, najua tulikutana kwenye msiba. Uliweza kwenda kumzika and ulifeel kusema kile ambacho ulikuwa nacho moyoni, labda hata kwa kuongea naye tu, japokuwa alikuwa ameshatangulia mbele yake?
Yeah, mimi Pancho kabla hata hajafa naamini nilishamaliza katika maongezi, sababu nimeshakutana naye si chini ya mara 5 hivi ninavyokuambia au 6. Nilikuwa najaribu kumueleza wazi kabisa na najaribu kumfanya aelewe mimi nipo kwenye situation gani, kwamba huyu ni mama watoto, nimeshazaa naye, kumwacha kwa sababu ya tuje tutengeneze mziki na kukuacha. Yani nilikuwa namueleza yeye ananielewa. Kwa hiyo mwenyewe akaniambia maamuzi yako kwako, kwa hiyo wewe ndio una maamuzi, wewe amua ubwage huku, ujenerate, ujenge huku, uamua ubwage huku, ujenge huku. Kama unaamua unabwaga huku, unajenga family, jenga family. Yeah.
Nimefurahi kwanza leo umekuja ofisini. Evans ilibidi afanye hii interview, lakini kwa story uliokuwa umeniambia nimeona it's better nifanye mwenyewe. Nimesikitika kusikia kwamba wewe na Mama Kendrick mmeachana na tayari mlikuwa mna watoto wawili. Yeah? Ndo maana mwaka jana watu walikuwa wanaona Mabeste, mbona umepungua? Tulikuwa unakuja hadi mjengoni tunakutania nini? Yeah, ni kitu gani kimepelekea hadi ndoa kuvunjika mzee? Na mmedumu kwenye ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwenye uchumba miaka 5, tumekaa kwenye ndoa miaka 3. Ni ile kwenye uchumba ile madhabahuni tumepanda, ni baada ya hapo tukakaa miaka 3. Kwa ujumla ni miaka 8 tumekaa. Yaani ukirudi kwamba chanzo ni nini, huwezi amini nimeshaka nikafikiri kwa kina kwamba okay, huyu mwanamke ananiacha kwa sababu ya nini? Yeye ndo kaniacha, sio mimi nilimwacha. Kwa sababu yeye ndo alikuja akaniambia tuachane.
Mzee upigi show nini?
Ihe, sasa tunarudi ya, ndo tunarudi sasa kwenye hizo mitikasi kwamba nafikiri sasa mimi sijawahi mchiti tangu nimekuwa naye 8 years, sijawahi gusa mwanamke mwingine zaidi yake. Hiyo moja. Nikasema sasa hii nini? Nikagundua issue ni financial. Kwa sababu inawezekana ni mwanamke mvumilivu, ila kuna wakati umefika akachoka. Yeah. Kwa hiyo akaona kwamba bana basi bana, mimi labda sio fungu langu hapa mahali ambapo nipo. Ndio maana aka move on. Lakini kingine kilichokuwa kinanifanya niumie zaidi, bora angeenda mbali. Yani angeenda kwa mwanaume ambaye simjui. Kwamba ikawa inaniumiza zaidi kwamba ameenda kwa mwanaume ambaye ni rafiki yangu. Alikuwa ni rafiki. Kwa sababu sasa hivi is not my friend. Alikuwa naye ni rafiki yangu ambaye tunafanya naye kazi pia ya music pia. Kwa hiyo kwanza kilichokuwa kinaniuma cha kwanza, ameniacha for no reason. Okay, reason asemi, ila reason mimi nikitafuta reason nagundua hili ndio tatizo. Ukiachana na hilo sioni tatizo lingine. Ambayo tatizo naona hapa ni kwa sababu siko sawa kifinancial. Ila ningekuwa niko sawa kwa sababu sioni tatizo lingine lolote. Hiyo moja. Pili, katika kuniacha kwake yeye anang'ang'ania watoto. Kwa hiyo naumia tena kwamba nabaki sina furaha ambayo labda let's say mama hayupo, basi watoto pia nao anawachukua. Nne, anaenda kwa rafiki yangu, kuishi na rafiki yangu. Kwa hiyo anachukua watoto anapeleka kwa rafiki yangu. Yeah.
Huyo rafiki yako tunamjua?
Yeah, nani nyinyi?
Huyo rafiki yako sisi wana Dozen Selection.
I don't know. I don't know. I don't know. But ni rafiki yangu ambaye tulikuwa tumepanga mambo mengi na tulikuwa tumeshaanza kufanya kazi. Alafu tano, ananiharibia system ya kazi kwa sababu siwezi kufanya naye tena kazi. Kwa hiyo inabidi ile nafasi aliyokuwa anafanya kazi yule jamaa nianze kufikiria mtu mwingine tena.
Imenitesa sana kwa kipindi kirefu sana. Mwaka jana nimeteseka sana sana sana. Yaani kuna wakati nilikuwa natamani hata kufa. Yaani nafikiria naona sasa nikufe tu sasa nini maisha. Lakini kuna roho nyingine inafika inakwambia bado wewe una nafasi kubwa ya kuishi na una nafasi kubwa ya kufanya mambo mengi. Yaani ya mapenzi it's a part ya maisha tu, lakini sio maisha, yani sio maisha yaliyokamilika. Alafu kitu kingine zaidi kinachoniumiza ni kwamba bado still aniruhusu, sipati uhuru wa kuwa na watoto pia, kwa sababu yeye anajaribu kutumia hii weakness ambayo niko nayo sasa hivi ndio kunithreat nayo kwamba huyu afanye hivi, huyu afanye hivi, atumi pesa za matumizi, watoto nahangaika nao mwenyewe. Kwa mwisho wa siku naweza kumwandikia message, bwana, naweza kuona watoto this weekend, akujibu. Naweza kumpigia simu apokei. Kwa hiyo sasa ukijiuliza kwamba huyu ameniacha for no reason, pili ameenda kutoka na rafiki yangu, tatu watoto wamechukua, nne bado pia kazi ameniharibia. Hata basi nimekubali vyote, nimekubali, sijamletea pingamizi, kwa sababu alivyoniambia tuachane akawa anaenda kuhang na yule jamaa, watu wanamuona wananitumia picha, mimi nikawa naumia, nikasema ninaweza nikakutana na huyu mwanamke nikamletea fujo na yule jamaa yake. Mimi ndio nikamwambia naomba uende polisi ufollow up talaka, mimi nitumie barua nije ni saini ili uwe huru, hata kama nikiumia, lakini niumie katika engo ambayo nijue sina haki na wewe. Lakini kwa hii design naweza nikajikuta nikakukuta hata klabu ama nikakukuta somewhere nikajikuta nimekurushia chupa ama nimempiga huyu jamaa nikapata kesi mimi. Akafanya hivyo, nikaenda mahakamani ndo nikasaini, akapewa, nikaruhusu apewe talaka. Lakini sasa bado najiuliza huyu ana chuki na mimi ya nini tena, na wakati mimi ndo ninafaa niwe nimeumia na ninafaa niwe ninamchukia kuliko yeye anavyonichukia, kwa sababu yeye ndo ameniumiza mimi. Lakini still bado hata watoto pia ananiwekea kipingamizi ambacho najiuliza sasa why. Kachukua watoto kapeleka shule, hajanishirikisha mimi mzazi kuniambia bwana, watoto wanatakiwa waende shule sasa hivi. Je, wewe kama mzazi unaweza kuhandle wapi, wasome wapi? School fees zinatofautiana, shule zinatofautiana, kuna shule nyingine school fees bei hii bei, je wewe unaweza wapi? Hataki tukae chini tuzungumze. Ikapeleka shule watoto direct, inamaanisha amenionyesha kwamba ana handle. Haya, ukirudi kwenye mahitaji, njoo tuje tu discuss, je, watoto niwe natuma shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa sababu sasa hivi siwezi kuwa natuma hela tu kama zamani, nikipata tu hela natuma tu natuma tu. Sasa hivi hatuko tena kwenye ile position. Natakiwa niwe najua sasa hivi mimi kwa mwezi natakiwa nitume shilingi ngapi. Hataki tukutane. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinani stress. Ikafika stage mimi nikaamua, hey man, acha niache.
Na umeweza vipi ku overcome situation kama hii? Because I'm sure kuna watu kibao ambao wamepitia kile ambacho unapitia wewe, lakini mpaka sasa hivi bado inawaathiri. Yani umewezaje? Kwa sababu mke wako amekuacha, amechukua watoto, ametoka na best friend wako. Yani unajua to me tayari, yani ukiniambia hivi I'm already confused bila hata hii situation kunitokea.
Mimi kiukweli kilichonisaidia sana ni naweza sema ni Mungu. Mungu amenisaidia sana kwa sababu nilikuwa najitahidi kukaa ndani nasoma sana neno la Mungu, linanipa hope. Alafu and then nikawa natumia muda wangu, nikawa nasema sihitaji watu wengi wajue hichi kitu kilichonipata. Ili ni unajua watu wengi wakijua, wakati wewe mwenyewe hujui unawezaje kupata relief, unaweza ukachanganyikiwa, kwa sababu kila mtu atakwambia hivi sasa, wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya, mwingine atakufanya uhuzunike zaidi, kwa sababu no, hii inauma, haiwezekani, sikubali. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata maamuzi. Kwa hiyo kilichonisaidia cha kwanza ni ule ukimya ambao niliokuwa nao, kwamba hakuna mtu, watu wachache sana walikuwa wanajua. Hiyo moja. Pili, imenisaidia sana kukaa karibu sana na Mungu. Imenisaidia sana kunifanya niamini kuna kesho, kunifanya niamini kwamba Yeye ni njia katika safari yangu, yaani kunifanya niamini kwamba familia yangu iko, kama bado na nipo naishi, basi nina maisha haya, ni it's a part ya maisha tu, lakini bado nina maisha ambayo ni mazuri zaidi ya haya. Kwa hiyo yani kunifanya niamini kwamba natengenezwa kuwa strong zaidi, kwa sababu kuna umiliki ambao unastahili kuumiliki ambao ni mkubwa zaidi. Sasa huku ni kama training tunawekwa muscles zikae sawa. So yani ndio kitu ambacho kilichonifanya, ndio maana nikajikuta, kwa sababu mimi kikubwa zaidi nilichokuwa naomba niweze kumsamehe, kwa sababu alikuwa amejaa sana hapa. Hasa pia huyu mshikaji alikuwa amejaa sana hapa, na alikuwa amejaa hapa sana, kwa sababu nikasema hii ni trick ama nini, cause huyu mshikaji alikuwa ni mshikaji wa karibu kiasi ya kwamba hadi mwaka mpya wa mwaka 2018 kuingia 2019 tumeenda kuulia nyumbani kwao kwa wazazi wao, kwao kabisa. Kwa hiyo nikapeleka familia yangu kwao tarehe 31 kuamkia tarehe 1, tukala mwaka mpya, nikaondoka tarehe 2 na familia. Mama yake ananijua, anajua watoto wangu. Bibi yake ananijua, anajua watoto wangu. Cha ajabu, hii dunia ina mambo. Mahakamani akati ile tukija kufollow up ile mambo za talaka, Mama Kendrick akawa anakuja na mama mkwe.
Man.
It's like, hey. Kwa hiyo wewe mama, unajua kinacho yani unajua ilibidi tu nicheke yani. Ilibidi nicheke. Sasa wewe unaona sasa, okay, kwa hiyo ni issue sio kwamba ni jamaa tu kwamba wamemuunga mkono hadi familia yao kwamba bwana mchukue mchukue mchukue. Huyu mchizi ni nini bwana? Yaani kwa kweli mimi nilistaajabu, nashangaa mama mkwe kwa sababu sinamjua, ni mama wa rafiki yangu namjua. Ikabidi nimshangae. Yuko Bennett na mama Kendrick, alafu ananikunjia ndita, yani kunionyesha kwamba noma noma. Kabidi mimi nikamfuata mama, nikaenda nikamsalimia, nikamshika mama, nikamwambia marhaba. Yeye amekasirika, mimi nikamchekea kumuonyesha tu bwana, this is life tu bwana. Na mimi nilikuwa najiuliza siku kama kadhaa nyuma kwamba huyu mama Kendrick kuna nani yuko nyuma yake, kwa sababu mbona kuna vitu anafanya sio yeye. But ndivyo muone yule mama. Ni kesho baada ya siku ya kwenda mahakamani kumuona yule mama, nikapata majibu ya kile nilichokuwa nafikiria. Nikasema okay, huyu mama ndio yuko nyuma yake hapa. Kwa ndio vitu ambavyo mimi nilipata nikashangaa, at the same time nikaona kwamba okay, inabidi nisamee.
Bana, this part tunaipeleka kwenye Instagram. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Yeah? So Mr. Ali, director Dozen Selection, atacheza nayo hiyo. So follow Dozen Selection on Instagram and then tunaenda sawa. So mabeste, ni muda gani so far toka umeachana na Mama Kendrick?
Mwaka sasa, mwaka kwa sababu ilikuwa ni mwaka.
Hongera. Sasa sijui nakupa hongera ya nini? Ya uvumilivu bro. Yaani unajua umejitahidi.
Kia Mungu, yeah, okay, thank you, kwa sababu maybe ningekuwa sehemu mbaya zaidi ya hii ambayo niko. Yeah. Mimi kikubwa zaidi ninachoshukuru Mungu, nimeweza kurudi kwenye kazi yangu, kurudi kwenye music, na najisikia niko na nguvu sana. Najiona kwamba yaani najiona nimepevuka sana. Yeah, hicho ndio kitu ambacho nachoshukuru Mungu. At the same, kusamehe kwangu kumenifanya nijione niko huru sana. Kwa sababu nilikuwa na maumivu sana, na nikawa naomba Mungu, nawasameheje hawa watu, nawasameheje ili ni move on, kwa sababu bila kuwasamehe najiona kama si move on, yani kila saa nikiwafikiria wananiumiza. Lakini nimeweza kufanya hivyo. Hiyo ndio kitu ambayo imenifanya ni
Basi ile hongera yangu inaingia hapo, au sio bana? So umeniambia umekutana na Ami B leo.
yeah.
Ilikuwa ni muda gani hamjakaa pamoja kuongea?
Hami mara ya mwisho nilikuwa nimeonana naye kwenye msiba wa marehemu Pancho, lakini Yeye pia alikuwa na stress za msiba, almost kila mtu alikuwa na stress. Kwa hiyo tulionana tu juu juu tukasalimiana na nini, lakini hatukuweza kupata ule muda tena wa kukaa tena tuzungumze, kwa sababu mimi pia ndani yake nilikuwa bado nina wasiwasi, nasema kwamba sawa jamaa ameenda amefariki, lakini brother sijui ataweza tena kufanya kazi na mimi, kwa sababu Pancho ndo alikuwa kama anatu link up na Bro Ame. Sasa hii itawezekana tena? Lakini nashukuru leo nilikuwa nimeenda kutambulisha nyimbo yangu, nikakutana naye na yeye mwenyewe akaweka support kubwa, akafurahi na amenipatia nafasi tena nyingine ya kufanya kazi tena B Hits. Yeah, kwa hiyo yani
Hiyo ni exclusive, right?
yeah. Hii ni exclusive, yani Mabeste anasema return. Nimerejea tena. Yeah. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa kwenye upande wa production, kiukweli kila nikifanya production still yani nasikiza naona kuna kitu imemiss, kuna kitu imemiss, kuna kitu imemiss.
Na mimi nakwambia.
Yeah, na I know that, na mimi nimeshafanya ushauri wako mara kibao, ndio maana nilikuwa nakutana na marehemu sana. Naongea naye lakini haikuwezekana kwake. Lakini kikubwa zaidi nashukuru kwa sababu ninayefanya naye kazi ni mjomba wake.
Oh.
Ni mjomba wake Pancho ambaye ni producer na ndo ambaye ameproduce ngoma ya Qualify. Kwa hiyo naona bado niko na Pancho. Yeah.
Yeah, for sure. All right. In a video.
Yeah, ina video. Na mtu akitaka kuiona anaweza akaingia kwenye page yangu ya Instagram @mabeste_Tanzania au Facebook. Anaweza akaingia kwa Mabeste space Venance au Twitter @mabestebuda. Linki ukiingia kwa Instagram unaipata kwa bio pale, ukibofya unaweza kuona video ya Qualify. Yeah.
So ngoma inazungumzia nini?
Nimejaribu kuzungumzia vitu vingi tofauti tofauti, lakini almost ni how to manage your temper. Yeah. Kwa kwenye engo ya kwa chochote kile unachokipata ambacho kina kudiscourage kurudi kuwa normal, kwa sababu unajua matatizo yanatufunza sana yani. Na mimi kitu cha kwanza kilichonifanya niweze kupambana na hisia zangu ni kuna mahali kwenye Biblia umeandikwa kwamba chuki hukaa kifuani mwa mpumbavu. Yani kwamba mtu yeyote anayekaa na chuki ni mpumbavu. Hiyo ndio kitu kubwa, yani kwamba ili kwa hiyo chochote kinachofanyika ukiweza kukihandle pasipo kuweka chuki, ina maana umequalify.
Yeah.
Yeah. That's the meaning of yeah.
Nice. So nafikiri ni single ya kuitazama kwenye YouTube channel ya Mabeste alivyosema.
Yeah.
So Mabeste, unaamini kwamba ukiingia kwenye ndoa unafanya music, yeah, inakuwa ndo mwisho wako? Kwa sababu tuna story ambazo ziko mtaani zinasema hivyo. Tuna ushuhuda wa watu ambao wameingia baada ya kwenye ndoa then music ikawa basi. I don't know inakuwaje hapo, sababu wewe umeingia kwenye ndoa and unafanya music, umetoka kwenye ndoa, so una experience ya kutosha.
Yeah. Kwenye ndoa ukiingia kama unafanya music, yani kwanza alafu and then ukiendelea kusustain vizuri, unasema you are lucky. Yani labda upate mwanamke ambaye ana uelewa mkubwa sana katika yani kwamba yuko kwenye sijui nisemeje, yani kwa sababu unaweza ukaoa mwanamke ambaye labda tuseme naye anafanya entertainment ndo anaweza akawa ni muelewa zaidi, lakini pia kuna mahali mnaweza mkafika mkajikuta mnagombana, mnapishana, kuna kuwaga shida. Ila ukiweza kupata mwanamke ambaye ukawa kwenye entertainment na ukaishi naye na mkafanya maisha mengine na still bado muziki wako usiweze kutingishika, basi you are lucky. You are lucky. Ni mara chache sana, yani ni 10 kwa 7. Yani ni mara chache sana, you are lucky. Yeah. Ni ngumu sana kwa sababu kuna vitu vingi sana vinasababisha unakosa muda wa kuconcentrate na mziki, unajikuta familia imekuchukua sana, ama mziki umekuchukua, familia umeiacha sana, inasababisha hatake kwenye familia, kwa sababu sometimes unaweza ukawa busy na mziki ukaacha familia, watu wengine wakaingia kwenye familia wakaharibu familia. Kwa hiyo Familia ikiingia doa tu still umeharibu. Kwa hiyo hiyo ndo problem. Ukiacha mziki, mziki unakuacha. Ukiconcentrate na familia, mziki unakuacha. Kwa kuweza kumaintain hapo pia ni kazi, na ni rahisi kama ukipata mwenza ambaye muelewa sana. Yeah.
Msikilize wimbo mpya wa Stamina.
Nimesikiza. Mimi sasa zile nyimbo nimeandika kama 8 hivi mwaka jana. Yaani mimi nilivyoona Stamina nilikuwa nacheka kila saa pale, anasema anafyonza Wasafi, sijui amenishauri nani huyu. I swear bro, yani mimi nilivyo Mama Kendrick alivyoniambia tuachane, kikweli nilikuwa nikienda na album yani ya nyimbo za ku hate mapenzi mapenzi mapenzi, lakini bado ninafanya, lakini kuna roho inaniambia sio mimi huyu, yani sanaa yangu sio hii. Nikasema basi sawa, na producer ananiambia kali, amezimix amemix, ananipa kwamba nasikilizia nitoe sasa. Sasa mimi kile ningetaka kupanga kutoa, roho inakataa. Nasema kweli kweli, yani mapenzi mimi yanifanyia ni drive kiasi hichi? No, I can't do that. Kwa hiyo nikaziacha. Nilipopata relief nimeziacha na nimesema si deal nazo tena. Yani mimi nitaendelea kufanya kile ambacho nilichokuwa nafanya. Mapenzi ni mapenzi, ni kisehemu cha maisha, sio maisha kamili.
So unamwambiaje Stamina?
Da, Stamina kilichotokea kwa upande wake
Na watu waliodumu miezi miwili kwenye ndoa. Wako wewe umedumu miaka 3.
miaka 8, sasa miaka 8. Na mimi naweza nikasema kwamba ndoa tunahitaji kuwa na vifua kwanza. Alafu unapoamua kuwa na mwanamke ukaishi naye, basi kubali kuna tatizo litatokea, na ukubali kwamba je, ikitokea tatizo nita accept vipi? Yaani ujiandae kwa matatizo kwa sababu ni mwanadamu unaishi naye, sio malaika. Ila kwa alichokifanya mimi namuunga mkono kwa sababu yes, kaona sawa bana. Na mimi namuunga mkono.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Ila mimi bwana nilishindwa ku release tracks za design hiyo, nilishindwa kwa sababu nahisi ningemwacha uchi sana mwenza wangu. Yeah. Alafu
Isitoshe ni mama mtoto wako, mama watoto.
mama watoto, alafu nyimbo inaishi kwa hiyo milele, kwa hiyo watoto wangekuja kuisikiza baadaye, alafu sijui watoto wangenijaji vipi. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanifanya nisifanye. Yeah.
Hi man. DS, tunakushukuru for your time. Keep on subscribing kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Kwenye Instagram tunatumia Dozen Selection. Vin 255 behind the camera. Naitwa BDozen 2020. I'm out.